Kihoksi kuanzisha maisha yangu, na hiyo pesa ambayo nimefungulia kihoksi, huo mtaji amenipa mama yangu, na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bella ndo alonisaidia nikaanzisha kihoksi changu. Sasa mimi ikifika saa 1 usiku na kuwa namenyamenya vitu vyangu, mbatata, naloweka kunde na naweka kuku sawa, na kanda maandazi, na kanda chapati. Sasa wakati siku nilokuja kuchukuliwa hapo na polisi ilikuwa mida kama saa 5 hivi kama sikosei, kama saa 5. Yaani namaliza kufanya vile vitu nishaeka sawa kwa ajili ya kesho biashara, nimepumzika. Ile napumzika, hodi, mlango unagongwa. Baada ya kuwa mlango unagongwa, nani? Mjumbe. Mjumbe, na shida na wewe kutoka ngamboko chini ya ulinzi. Nimefanyaje? Ah, wewe twende utajua huko mbele ya safari. Kwa maana huu mpango Shama ndo alonichezea, na huyu Shama anajulikana, Shama na Shula ndo alonichezea mpango wa kwenda kunipeleka kituoni bila ya makosa yoyote, kwa sababu mimi sina makosa na huyo Shama sijawahi kumrusha, ninawaheshimu, yani nimewaweka katika cheo cha udada. Basi wakanichukua pale, mimi nilikuwa ninakaa Gongo la Mboto, Majoe ndani huko, umenifahamu? Wakanichukua pale mpaka kituo cha Oysterbay. Nauliza swala sasa, wakati ananichukua, kabla hatujafika Oysterbay, tunafika Banana pale, polisi yule polisi alovaa uniform ameshuka, amebakia yule mmoja hajavaa uniform. Najiuliza huyu polisi kwa nini ashuke? Kwa maana ameshalipwa pesa awakamatie tu, alafu atanifikisha wenyewe huko kituoni Oysterbay. Nikafikishwa kituoni Oysterbay, nikafika pale nikaambiwa vua viatu, lete simu, sijui lete hiki. Nikauliza, afande, kwani kosa langu nini ama nimefanya nini? Kwa sababu mimi toka nifika hapa Dar es Salaam mbona sijamkwaza mtu wala sijamkosea mtu eh? Naishi kwa amani mpaka majirani wananipenda, wala hawanijui hasa kama mimi hapa naitwa Mauzinde. Yaani wananiona tu mtu wa kawaida, tunapiga story, tunakaa, tunazungumza, wanapenda biashara zangu, wanapenda vyakula vyangu. Sasa nauliza wale askari nimefanya nini? Wakaniambia umekuja kushtakiwa hapa, ukisha kukaa ndani kesi yako akipwa mpelelezi utaitwa, utajua kosa lako. Yule mwanamke akajibu pale, nimekuja kukushtaki mimi hapa Shama. Nikamwambia Shama, Shama nimekufanya nini? Twende twende ndani. Nikapelekwa ndani huko, nikakaa tarehe 21 ile ndio nilikuwa ndani usiku, hali ya kuwa ndani mwangu nishaacha chapati, nishaacha kuku, nishaacha nyama, nishazungusha chapati, maandazi, nishakanda kila kitu. Niko kituoni Oysterbay. Nimekaa kituoni siku ya kwanza tarehe 21, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku ya tisa, siku ya 10. Siku ya 10 alikuja huyo Shama, alikuja na dereva mmoja anaitwa Mkenya ambaye tunakaa huko kumitaa ya kwetu, alikuja kumchukulia dhamana na alipewa pesa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sheshi. Alipokuja Shama, Shama nikamuuliza, kwani Shama mimi nimekufanya nini? Mbona unakuja kuniweka kituoni siku nyingi? Na mimi kule nimeacha biashara yangu sasa hivi, nadhani hata nikitoka sasa hivi ni siku nyingi, zile biashara zote zitakuwa zishafanyaje? Zishafanya mafunzo, zishaharibika. Umenirusha. Nikamwambia Shama, sijakurusha mimi. Wewe una ushahidi gani kama mimi nimekurusha? Akaniambia mimi nimeambiwa. Sasa wewe jambo la kuambiwa unalichukulia moja kwa moja, unaenda kituoni. Hali ya kuwa wewe Shama, mimi na wewe si mtu mbali, mimi si mtu wake mbali, wewe Shama ni mtu wake wa karibu sana sana sana, zaidi ya sana. Alipaswa kama kasikia jambo ama kasikia kitu, alipaswa afanyeje? Aniite, aniulize kwanza, athibitishe yale ambayo nataka kuzungumza, halafu ndo hatua nyingine zifuate. Yeye alienda moja kwa moja kituoni. Tukakwaruzana pale, nikarejeshwa ndani siku ya 10 hiyo. Siku ya 11 akaja akanitoa yeye mwenyewe, kama leo kesho Ramadhani akaja akanitoa yeye mwenyewe, alionipeleka kituoni. Umenifahamu? Akaanza kunitolea maneno pale. Mimi sikumjibu kitu kwa kweli, kwa sababu mimi labda niwaambie watu, mimi watu hawanijui vizuri, lakini mimi sasa hivi nakuwa age nyingine, nakuwa mtu mzima sasa hivi na 32 kama sikosei, nimezaliwa mwaka 1992. Kwa hiyo sasa hivi kama sina miaka 32, umo 32 31. Mimi kadri ninapokuwa mtu mzima nabadilika. Tumeelewana? Yale mambo yalikuwa kizamani nilikuwa nikiyafanya, sasa hivi siyafanyi tena. Hata kama nitayafanya, lakini sitokuwa na ile nguvu ya kufanya yale niliokuwa nikiyafanya. Nimebadilika. Basi aliponitoa pale nikaenda counter. Wakati nilipoingizwa pale kituoni nilikuwa na kikaratasi kile ambacho askari anaandika vile vitu ambavyo ulivyokuwa navyo pale.
Karatasi napeleka, nimekabidhiwa simu zangu, viatu hamna, vishabebwa, vimeibiwa viatu. Funguo yangu ya nyumba haipo, haionekani. Shama akanigaia 30,000, akanilipia na bodaboda, nikarudi mpaka nyumbani. Hata kama akanilipia bodaboda, lakini kwa kweli amenikwaza kwa sababu narudi kwangu, biashara sina tena, msingi wangu umekufa. Umenielewa? Kwa sababu siku waliokuja kunichukua kituoni, waliokuja kunichukua polisi, tayari mimi nilikuwa nishaeka tayari kila kitu, maandazi nini, kila kitu. Kwa hiyo msingi wangu umekufa, sina biashara kusema la kweli sasa hivi. Kama mnavyoona hapa, mimi sasa hivi macho yananiuma, unaona? Nimevimba uso, macho yananiuma na matatizo ya macho kidogo, si nini vile, lakini director alisema nifungue kamera, ndo nimefungua tu kwa vile ametaka. Kwa hiyo wakati narudi kwangu
Ngoja ngoja kabla hujaendelea Mao, ngoja kabla hujaendelea. Jamani, karibuni sana, muendelee kutaptapu, muendelee kushare, tuitane kwa wingi. Na kama nilivyosema, huu ni mwezi wa Ramadhani, sihitaji mtu kutukana wala kuuliza swali la kutukana. Ukitukana mara ya kwanza nitakustahamilia, hakuna mara ya pili, utapigwa mute, mwisho wa siku utakula block. Kwa hiyo mtu kama ana maswali aulize swali kistaarabu na.